Billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Tukiwa katika masiku ya kuzaliwa kwa al-Imamu al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam, tunajaribu kusoma sehemu katika maisha yake na kuweza kunufaika na yale ambayo wametufunza Ahlul Baiti alayhim afdalu salati wassalam. Leo tunataka tumzungumzie al-Imamu al-Baqir katika nidhamu al-iqtisadi. Al-Imamu al-Baqir katika zama zake ilikuwa iktisad, uchumi wa daula za Kiislamu au Waislamu kwa ujumla unategemea fedha au nakid ambazo zilikuwa zinatoka katika baadhi ya dola zisizokuwa za Kiislamu. Kipindi hicho palikuwa pakitumika wanazoziita aseke, ambazo ni pesa ambazo zilikuwa ni za Rum au pesa iliyokuwa ni dirham ya Alfurs, ya Wafurs, na ilikuwa ni mwenendo ukitumika kwa muda mrefu katika serikali za Kiislamu na katika dola ya Kiislamu kutumia teknolojia ya kutengeneza fedha katika zama zile ambayo ilikuwa inatoka katika dola ya Kifursi na katika dola ya Rum. Katika kipindi cha al-Imam al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam, yasemekana Abdul Malik yeye akiwa ni miongoni mwa makhulafaa al-Umawiya alikutana na mushkil na tatizo ambalo lilikuwa moja kwa moja linahusiana na uchumi wa dola ya Kiislamu. Na tatizo lenyewe ni alikutana na bango karatasi likiwa limeandikwa lina nakshi, nakshi ile ikiwa inasambaa katika dola ya Kiislamu, akaomba atafsiriwe. Yaliyotafsiriwa katika karatasi ile, katika kitambaa kile, ilikuwa wana nakish kwa kutumia, wanaandika kwa kutumia kushona, ilikuwa inatafsirika utatu wa miungu, ambaye ni itikadi ya Wakristo kuhusiana na Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alipoona haya yanaenda kinyume na sera na itikadi za Kiislamu, akaamrisha hii ikatazwe, na wale waliokuwa wanatengeneza vitambaa na makaratasi na mabango kama yale katika dola ya Kiislamu yafutwe na wasitengeneze tena chochote kinachokuwa na maandishi ya serikali ya Rum au maandishi ya Kirum. Alipokataza hili, yakamfikia mambo haya na maukifu hii, kiongozi ambaye ni Malik wa Rum akaamrisha kwamba apelekewe barua huyu kiongozi wa Waislamu, afikishiwe mauqif ya ufalme wa Rum kuhusiana na hiki anachokifanya, kwa sababu kuenezwa maandishi ya Kirum, kuenezwa zile thakafa za Kirum ilikuwa ni jambo lenye faida kwao. Wakamuonya kwamba usifanye hivyo, lakini wakampelekea kwanza zawadi akataze hili, wakampa na zawadi arejeshe mambo kama yalivyokuwa, akakataa mara ya kwanza, mara ya pili akakataa, zawadi inaongezeka, mara ya tatu akakataa, mara ya mwisho akaletewa ni tahdid, ni vitisho kwamba sasa bana, kama umeamua kuondoa katika makaratasi, katika nguo, yale ambayo yanafungamana na Rum na utamaduni wetu, basi sisi tutawafungia kuwachapishia pesa ambazo mnazitumia katika maisha yenu ya kila siku. Pale unasimama uchumi wa dola ya Kiislamu. Anafikiria nitafanya nini ili hili tatizo liweze kuisha. Anakusanya watu waweze kutoa maoni yao, anaambiwa alaika bilbaqir, juu yako kushikamana na al-Imamu al-Baqir, ataweza kukusaidia katika muadhala huu. Hapa ndipo al-Imamu al-Baqir anaenda kuwafundisha Waislamu kwa mara ya kwanza kuchapisha dola, kuchapisha pesa ya Kiislamu ndani ya dola ya Waislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.